Salamu zao. Sasa hii mkutano wa Kakamega ni muhimu sana. Manake kwa muda mrefu tulikuwa hatujakuwa na mkutano na viongozi wetu. Tulisema mwaka hii tutafanya uchaguzi wa chama. Na mlianza kule mashinani mkapiga kura, alafu baadaye mkaenda kwenye wards mkachaguana, mkaenda mpaka kwenye branch constituency. Sasa nyinyi mmeteuliwa yote hapa. Si nyinyi sio hivyo? Sasa nyinyi sasa mmefanya harusi. Kwa hiyo mimi ninafurahi kuona vile nyinyi mmeungana pamoja. Umoja ni nini? Utengano ni? Sasa mimi nataka watu wetu waungane pamoja. Sasa ODM ni chama ya Wakenya wote. ODM si chama ya kabila mwingine moja. Kwa hivyo yale ambayo nimesikia hapa maneno imeniudhi sana. Kusema ati huo fulani, hata kama wewe ni mwanasiasa, kama mwanasiasa mwenzako anakupinga, anakupinga kama mwanasiasa mwenzake. Mjumbe mmoja akiongea kutoka kule Ujaluoni, usiseme yeye ni Jaluo. Kama wewe anataka wewe Wanjala, anataka wewe kama yeye, si yeye ni Mjaluo. Msilete mambo ya ukabila. Hii mambo hii ya tuyo Munyolo anasema nini? Chama ya ODM iko kule Turkana, iko kule Mandera, iko kule Lamu, iko kule Kwale, iko kule Kisii, iko kule Kuria, iko Masaini, iko Kalenjin, kila mahali. Hata Mount Kenya iko ODM. Kwa hivyo ODM ni chama cha kitaifa. Kama nyinyi wanasiasa mnazozana hapa na namna hiyo, mwambie wewe ndio unaongea namna hiyo, wewe ni mpumbavu. Lakini sio Wajaluo, sio Wajaluo yote. Maana yake mimi kaona mimi na pande ile nilizaliwa kule pande Jaluo, lakini vile vile niko na watu wangu hapa. Huyu gavana wenu huyu anaitwa Fernandes Odinga Barasa. Sio hiyo Odinga ambaye imetajwa ndio Odinga hii. Unajua namna hiyo? Maana yake babu yangu Odinga